Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana Alimam Almahdi Nasser Muhammad Al-Yamani, anawasomea kwenu moja katika maansar wake bayana kwa tarehe 30 Dhulqaida 1443 Hijria, sawasawa na tarehe 29 mwezi wa 6 2022, wakati wa saa 2 na dakika 24 asubuhi kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa inwani Mu'jizatun khariqatun li Maryam al-Adhra, miujiza isiyo ya kawaida ya Bikira Maryam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na sala na salam juu ya manabii na maasidiqina na shuhada na waliowema katika kila zama na pahali mpaka siku ya dini. Ama baada ya hapo, katika utangulizi wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu mja wake Masihi Isa bin Maryam, kwa neno alilopelekea Maryam kuwa na likawa hivyo kutoka kwa Mola mlezi wa ulimwengu wote, kuamini amri ya Mola wake mlezi katika muujiza wa ujauzito wake bila ya kuguswa na wanadamu. Na kwa ajili hiyo akamuunga mkono Maryam binti Imran kwa miujiza ya kweli ya ajabu juu ya ukweli halisi. Hivyo baada ya maami zake wakagombana kwenye mahakama, ni yupi kati yao lazima amkafili kumsimamia Maryam binti wa kaka yao Imran bin Yaqub. Hivyo Mungu akaamua kwa kuchagua ni nani atamfadhili kwa kura, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhalika min anba'i lghaibi nuhihi ilayka wama kunta ladayhim idh yulqawna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Sadaqa Allahu alazim. Na Mwenyezi Mungu akamteua ami yake Zakaria bin Yaqub amkafili, swala na salam ziwashukie, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. Fataqabbala rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria kullama dakhala alayha Zakaria almihraba wajada indaha rizqan qala ya Maryama anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Sadaqa Allahu alazim. Sura Al-Imran. Lakini mimi sioni kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu Zakaria alimuuliza kila mara alipomletea chakula, na akakuta pamoja na riziki yake aina za vyakula, ingawa alikuwa akiona hivyo kila anapoingia kwenye mihrab ili kumletea chakula, lakini alikuwa akifikiria kwamba mmoja wa maami zake alikuwa amemletea chakula hicho kabla hajafika. Hapo Maryam akajua kwamba ami yake alikuwa akifikiria kwamba mmoja wa maami zake ndiye aliyomletea chakula, na ndiyo maana hakumuuliza ni nani aliyomletea chakula, kwa sababu hakushangaa chochote na hicho chakula, ukweli kwamba chakula kipo sokoni. Na kwa hivyo hakumuuliza, ingawa anaona kwamba ana chakula kila wakati Zakaria anaingia kwenye patakatifu pake. Ndipo Maryam akajua kwamba sababu ya kutomuuliza ami yake ni kwa sababu alifikiria kwamba chakula hiki alileta na mmoja wa maami zake, ingawa sio kutoka kwa maami zake yoyote. Na Zakaria alikuwa akileta chakula na kula pamoja na Maryam. Basi siku moja Maryam alitaka kumfanyia mshangao ami yake Zakaria, rahma na amani ziwe juu yao. Basi akaandaa karamu yenye matunda ya aina mbalimbali, zabibu nyeusi na nyeupe, nafaka na zisizo na nafaka, machungwa, kumumanga, mitikiti maji, tina na kila aina ya matunda ambayo ami yake Zakaria alijua kuwa sio msimu wake na hayapatikani kabisa sokoni. Kwa hiyo ami yake alimletea chakula wakati wa chakula cha mchana, na alishangazwa Na karamu katika patakatifu pake aliyomwandalia ami yake Zakaria, ambamo alifurahi aina mbalimbali za chakula kitamu, kadhalika kwenye aina mbalimbali za matunda ya kila aina, hasa yale anajua kuwa ami yake Zakaria anajua kuwa sio msimu wao kabisa na hayapo sokoni. Hivyo alishangazwa na alichokiona aina mbalimbali ya matunda ambayo msimu wake sio kabisa. Hapa alimuuliza akishangaa jinsi matunda mapya ya Maryam sio msimu wao, lakini ya kila aina, safi na laini. Akasema, ewe Maryam, umepataje haya na hali sisi hatuko katika msimu wa matunda haya? Akasema, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila kipimo. Kisha Zakaria akamwambia, na Mungu alikuruzuku vipi hivyo? Je, malaika walileta haya matunda kutoka peponi? Maryam akasema, hapana baba yangu, lakini mimi ndiye ninayetengeneza matunda haya na chakula chote utakachopata kwangu, na hakuna ami yangu aliyeleta kama ulivyofikiria mwenyewe, kwani kila siku unapata chakula kwangu na haukupata niuliza nini ni nani aliyeniletea chakula, basi nilitaka kukufanyia mshangao. Akasema, unafanyaje hivyo? Akasema, ewe baba yangu, uliza yaliyomo moyoni mwako. Basi akaomba kitu kama hicho ambacho hakiko katika msimu wake. Basi akaleta udongo na maji na akatengeneza kutoka kwenye udongo umbo la aliyoomba ami yake Zakaria, tende mbivu mbichi. Na akasema, ee Mungu, ifanye tende mbivu mbichi. Mungu akamjibu, na machupukizi ya udongo yakawa tende zilizoiva. Maryam akasema, karibu ami yangu kipenzi. Kisha Zakaria akala alichokiona kwa macho yake mwenyewe, kwamba alikitengenezwa kwa udongo usio na mitende. Kwa hiyo alikula kutoka humo na kugundua kwamba ilikuwa tende mbichi mbivu kweli kweli, tamu kwa ladha kama tende mbichi mbivu zinazojulikana zikiiva. Basi akashuhudia uwezo wa Mwenyezi Mungu, jinsi Mwenyezi Mungu alivyoitikia dua ya Maryam kwa matunda yasiyo na miti na tende bila mitende. Hapo Zakaria akamwomba Mola wake mlezi kwa yakini kabisa, akasema Allah Taala: Hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال ربي أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقرة. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. صدق الله العظيم. Sura Al-Imran. Kwa hiyo inazuia uhakika wa dua ya Zakaria kwamba mke wake ni tasa, yani kukaa hana hedhi tena. Lakini alikuwa na yakini kwamba hata ikiwa mke wake ni tasa, yule aliyomjibu Maryam atamjibu. Basi Mungu alimjibuje kwa matunda yasiyo na miti na tende mbivu zisizo na mitende? Mola wangu mlezi ana uwezo juu ya kila kitu. Hivyo akamwomba Mola wake mlezi amjalie kizazi kizuri hata kama mkewe alikuwa tasa, kwani Mola wangu mlezi anasikia dua juu ya kila kitu. Kwa sababu alikuta miujiza kwa Maryam sala na amani zimshukie juu yao, kwamba alimwomba Mola wake mlezi wakati huo akiwa na yakini na jawabu, ijapokuwa alishaomba kabla, lakini uhakika wa jawabu ulizuiliwa kwa kuwa mke wake amekuwa tasa, ametulia tulia na hana hedhi. Hata hivyo, Zakaria kwa sababu ya yale aliyoyaona mbele yake ya miujiza ni jibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu juu ya dua ya Maryam. Lakini hatukumkuta Zakaria akisuluhisha kwa kumwomba Mola wake mlezi kwa njia ya Maryam amwite Mwenyezi Mungu amjalie kizazi kizuri, kwani yeye anajua kwamba huko ni kumshirikisha Mungu. Lakini alimwita Mungu moja kwa moja. Hapo Zakaria alimwomba Mola wake kwa yakini kwamba atamjibu bila ya shaka wala shaka, kama alivyomjibu Maryam, pamoja na kutokuwa na sababu za kimwili na za kimaumbile. Akasema Allah Ta'ala, hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani al-kibaru wa imra'ati 'aqira. Qala kadhalika Allah yaf'alu ma yasha. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramzan wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bil 'ashi wal ibkar. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمات منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت ربي أن يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبري الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وبما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Sura Al-Imran. Ama nabii wa Mwenyezi Mungu Zakaria, jioni ya siku ya dua, jioni ya siku hiyo alimwomba mke wake ajiandae na akamwambia, Mwenyezi Mungu atujalie wali kutoka kwake. Alitabasamu akicheka na kusema, hakati tamaa na roho ya Mungu. Kwa hivyo ombi hilo lilitimizwa na mke wa nabii wa Mwenyezi Mungu Zakaria. Kwa hivyo Mungu aliwaandikia Yahya, na miezi mitatu ikapita, na siku moja alikuwa amesimama akiswali katika mihrab baada ya kumaliza swala yake kwa dua ya qanut kwa ajili ya swala alfajiri. Kisha malaika wakaingia patakatifu juu yake na Jibril aligeuka mtu sawasawa. Kisha akamaliza swala yake alfajiri na Jibril akasema, amani na rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako. Akasema, amani na rehma ya Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako. Akasema, ewe Zakaria, tunakubashiria mvulana ambaye jina lake ni Yahya, hatukumtaja hapo kabla. Basi mshangao ukamchukua kwa sababu wakati huo alikuwa amesahau kuwa alimwomba Mola wake mlezi na hali ya kuwa ana yakini na jawabu, hata ikiwa mke wake alikuwa tasa na hana hedhi. Lakini tunamkuta malaika walipomjia na bishara, hakika haikuwa tena kama ilivyokuwa wakati wa kuomba. Wakati wa kuomba siku aliishuhudia miujiza, na kwa ajili ya hiyo mshangao ukamchukua. Vipi apate mtoto wa kiume hali mkewe ni tasa na hali amefikia uzee uliopitiliza? Lakini majibu ya mshangao wake yaliteremka kwa Jibril na malaika, rehma na amani ziwe juu yao, kwa elimu ya ghaib kwamba Zakaria atastajabia hilo. Akasema Allah Taala, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qabli samia qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqira wa qad balaghtu min al-kibari atiya qala kadhalika qala rabbuka huwa ala hayyinun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam takun shay'a qala rabbi ij'al li aya qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya fakharaja ala qaumihi min al-mihrabi faawha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Maryam. Na huo ni utangulizi wa miujiza mkubwa wa Maryam, rehma na amani ziwe juu yake, kwamba anashika mimba bila ya mume kumgusa, na hakuwa kahaba, bali kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu kuwa na likawa. Saa hiyo hiyo uja uzito na kuzaliwa wakati huo huo siku hiyo moja. Halikuwa ombi kutoka kwa Maryam, sala na amani ziwe juu yake, bali ni ombi kutoka kwa mama yake. Kwa hivyo Mungu alijibu maombi ya mama yake Maryam, kwani alitaka mwanamume na mwanamke akazaa, lakini Mungu alimjaribu hakika yake na mawazo yake juu ya Mwenyezi Mungu, kana kwamba hakujibu maombi yake wakati mwanamke alipomzaa. Na mwanamke si kama mwanamume, lakini alifikiria kwa Mwenyezi Mungu kwamba amejibu ombi lake, lakini apendavyo utukufu ni wake. Na kwa ajili ya hiyo akasema, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi ninayoyaweka. Huenda Mwenyezi Mungu akaifanya wema dini yake. Akasema Allah Taala, idh qalat imratu imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'tu wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Imran. Basi mwanamume ni Masih mwana wa Maryam, ni jibu kwa dua ya mama yake Maryam, ambaye alitaka lau angepata mimba ya mwanamume ili anufaishe kwa dini ya Mwenyezi Mungu. Mwanamume si kama jike, kwa sababu mumewe Imran bin Yaqub alifariki akiwa mjamzito, ijapokuwa Mwenyezi Mungu alimjibu, lakini kwa njia yake ya miujiza iliyofuata, kutoka na yakini yake kwamba Mungu alimjibu. Ukweli kwamba mwanamke wa Imran alimpa Mwenyezi Mungu kilichokuwa tumboni mwake kikiwa huru, hivyo akakubali kutoka humo kwamba yeye ni mwenye kusikia, mwenye kujua yote. Akasema Allah Taala, وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ يَا مَرْيَمُ اقْنُتِي لِرَبِّكِ وَاسْجُدِي وَارْكَعِي مَعَ الرَّاكِعِينَ ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ إِلَيْكَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يُلْقَوْنَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمَ Wama kunta ladayhim idh yakhtasimun idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu almasih Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah wa min almuqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma wat tawrata wal injil wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tayr kahay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah wa ubri al-akma wal abras wa uhyi al-mauta bi'idhnillah wa unabbiukum bima ta'kulun wama tudakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika laayatun lakum in kuntum mu'minin. Musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa liyuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansaru Allah amanna billah washhad bi anna muslimun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Imran. Na nawabashiria wanadamu kuwatangazia wanadamu wote mjukuu wa Adam Isa ibn Maryam, rehma na amani ziwe juu yao. Labda mmoja wa waulizaji angependa kusema, itakuwaje Masih Isa bin Maryam awe mjukuu wa Adam na hali yeye si katika kizazi chake? Kusadikisha kauli Allah Ta'ala, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarin. Sadaqa Allahu alazim. Sura Al-Imran. Kisha anawajibu waulizaji Khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Yamani, nami nikasema mjukuu ni mtoto wa binti yako na si mtoto wa mwanao, na watoto wa kiume ni wa kiume ambao wanabeba kizazi chako, kusadikisha kauli Allah Ta'ala, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibati afabilbatili yu'minuna bi ni'mati llahi hum yakfurun. Sadaqa Allahu al-azim. An-Nahl. Ukweli kwamba mwana hubeba uzao wa ukoo wa baba yake na binti hubeba uzao wa mkewe, kusadikisha kauli Allah Ta'ala, wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadiran. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Furqan. Na salam juu ya mitume na alhamdulillah rabbil alamin, mwenye elimu ya kitabu na mgawanyo wa usemi na usemi sahihi, khalifa wa Allah juu ya ulimwengu wote, Al-Imam Al-Mahdi Nasir Muhammad Al-Yamani.